Mathematics. Biology.
Swahili, History, English.
Ah, basi sawa, kavueni nguo mje mnisaidie kazi hapa.
Baba na mama, kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani hicho?
Yuda sema, Yuda sema, si useme.
Baba na mama, Yuda anataka kuwa padri.
Hey, wao jamani mwanangu.
Unasemaje?
Nataka kuwa padri.
Wewe umesikia wapi na mwanao? Kwenye ukoo wetu nani padri? Nani padri? Babako mdogo sio padri. Babako mkubwa sio padri. Haya, kwa baba na mamako kuna padri? Niletea habari zako. Mimi nataka uwe dokta. Uje unitibu baadaye nikizeeka mimi saizi. Wewe unaambia padri upate. Kwanza tokeni hapa. Toka, badilisha nguo. Toka.
Mume wangu, nakuomba tumsaidie mtoto atimize ndoto zake.
Hakuna kitu kama hiko. Kwanza nishagundua. Haya mambo unawafundishaga wanao. Hakuna kama hiko. Wewe unataka ukoo usikue.
Mbona mwanetu ana wazo zuri tu la kuwa padri?
Ukoo lazima ukue. Ukoo muhimu kukua. Oh, wenzangu wote wana watoto wana wajukuu, mimi ndo sio na mjukuu.
Usifanye hivyo, nakuomba tumsaidie mtoto wetu awe padri.
Haya sawa, nimekuelewa.
Jamani, Maria anataka kuwa sister. Kwa sababu amevutiwa na maisha ya Yuda, kwa hiyo mnabidi mtie moyo ili aweze kuwa sister.
Mara baada ya watoto kuona maisha ya rafiki yao Yuda kuwa ni mazuri na yenye kumpendeza Mungu, dada yake na Yuda alivutiwa kuwa sista. Hichi ndicho kipande cha pili kikiwa kinaelezea maisha ambayo wanaishi watawa wanapopitia kwenye maisha yao katika jamii. Cha kwanza kilikuwa ni kipande kinachoelezea.
Makofi tafadhali, mapadri na maaskofu wanapoingia, makofi tafadhali kwao. Ah, safi sana hii.
Waheshimiwa wageni, mheshimiwa sana Baba Askofu Mkuu, sini inayofuata ni mahojiano ya askofu mteule na askofu mkuu mstaafu. Nipende kuomba kiti. Huyo aliyeketi ni askofu mkuu mstaafu, aliyesimama pembeni yake ni bahati kubwa iliyoje leo tumekuwa na balozi wa Baba Mtakatifu.
Je, mna hati ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Hati hii imeandikwa kwa lugha ya Kilatini. Tutamwomba Baba Mheshimiwa sana aweze kutusomea hati hiyo, na baadaye itarudiwa na katibu wa Baraza la Maaskofu. Tunajua jana ndio ameteuliwa na rasmi leo ameanza majukumu yake.
Patres mei, Episcopi et sacerdotes et hospite officiale gaudeo valide vobis. Legere apostolicum documentum Sancti Patris, God hanc fratrem nostrum electum intemerate consultus quo.
Asante, makofi. Amesoma vizuri sana lugha ya kanisa.
Ndugu zangu maaskofu na mapadri, wageni rasmi, ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu leo hii kwa niaba ya Baba Mtakatifu kusoma hati ya kitume ya Baba Mtakatifu kuwa amemteua kwa moyo usio na mawaa ndugu yetu huyu kuwa askofu mteule.
Mara baada ya hati hiyo kusomwa, sasa ni hatua inayofuata ni majadiliano kati ya askofu mkuu mstaafu na mteule. Nipende kuomba mkeka pamoja na mto viweze kuwepo. Askofu mteule atajilaza ikiwa ni ishara ya unyenyekevu na utii katika jimbo lake. Mara baada ya askofu mteule kujilaza, wanakwaya wamechelewa kutupigia kinanda cha watakatifu wote, lakini tutaimba kimoyomoyo. Nimwombe sasa aamke na ifuate hatua ya mahojiano.
Ndugu mpendwa sana, je, wataka kutimiza mpaka mwisho utume uliopewa na mitume?
Nataka.
Je, wataka kulihubiri neno la Mungu kwa uaminifu bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu alianzisha ndani mwako, yeye mwenyewe aikamilishe.
Sasa hatua inayofuata ni kukabidhiwa vitendea kazi. Tunajua askofu katika jimbo lake anapewa vitendea kazi. Tusikilize kwa makini. Mara baada ya askofu mteule kuhojiwa na askofu mstaafu, sasa hatua inayofuata atawekewa mikono ikiwa ni ishara ya kubarikiwa. Mara baada ya kuwekewa mikono, askofu mteule atakabidhiwa Biblia, kitabu cha Injili, atakabidhiwa Biblia, kitabu cha Injili, naye atakibusu, maana yeye ndiye mwalimu mkuu na mwinjili wa kwanza katika jimbo lake. Mara baada ya kukabidhiwa Biblia na kuibusu, hatua inayofuata askofu mteule atavishwa pete na askofu mstaafu. Pete ni alama ya uaminifu, ulinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani na imani safi. Mara baada ya kuvishwa pete, askofu mteule atapakwa mafuta ya Krisma. Imani ya askofu mkuu itunzwe. Mara baada ya askofu mkuu kupakwa mafuta, maana nguvu ya Roho Mtakatifu, sasa atavishwa mitra, yaani kofia. Askofu ndiye kuhani mkuu katika jimbo lake, pokea mitra na uongofu wa utakatifu. Makofi na vigelegele. Askofu mara baada ya kuvishwa mitra, askofu atasimama, na hii ndiyo maana Sasa askofu mteule anagawa fimbo ya kiaskofu, maana yeye ndiye mchungaji mkuu katika jimbo lake, ni ishara ya kuchunga kondoo zake. Niombe makofi. Mara baada ya askofu kuwekwa wakfu na kupewa alama zote za kanisa, sasa askofu anasimikwa rasmi na kuketishwa katika kiti cha kiaskofu. Hii ni alama ya kusimikwa katika jimbo lake na kuanza na vigelegele. Furaha sio furaha. Tunajua wengi tunahitaji bahati na baraka kutoka kwake, msikae mbali. Nipende kuchukua fursa hii sasa kusimama mbele yenu tena kutambulisha kwa ufupi hawa waliosimama hapa. Hapa mbele yetu tunaye balozi wa Baba Mtakatifu. Nikuombe balozi wa Baba Mtakatifu, simama mbele, wapungie mkono waumini. Tunaye askofu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini huyu achechemei. Pia tunaye paroko msaidizi wa jimbo kuu, tunakuomba, tunajua ni mdogo, mfupi na mweusi. Tunaye ndugu yetu Chancellor ambaye ndiye ameratibu vitu vyote. Nikuombe Chancellor usimame. Ni furaha iliyoje. Kabla sijawalika ndugu wengine kwa ajili ya chochote kitu, nipende kumwomba Baba Askofu, sasa ni askofu rasmi wa jimbo la Geza Ulole, tusikie neno kutoka kwake na amkaribishe ndugu mgeni rasmi kwa chochote ambaye leo tumeweza kumwalika.
Washa mababa askofu wakuu, washa mapadre, watawa na waumini wote. Kanisa la Kisinodi langu ni moja, shukrani. Natoa shukrani kwa Mungu kwa siku hii njema ya leo na kwa adhimisho hili. Kama mlivyosikia, tumepatiwa parokia mpya ambayo ni mbadala wa kanisa kuu, na tupo katika ujenzi. Nimeambiwa kwamba iko Geza Ulole, lakini kanisa halipo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe zawadi zote mlizopanga siku ya leo tuzitoe kwa ajili ya kanisa. Kikapu kipo mbele yetu, tuweke chochote kitu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakushukuru sana Baba Askofu, sasa unaweza kuketi. Nitoe onyo, kile ambacho utachangia hapa ndicho ambacho utakipata kule jikoni. Hili ni onyo, tunaangalia macho kwa macho. Nikuombe Baba Askofu sasa uketi, wewe na mawashamu wote mketi. Muda huo tunaomba kwaya itusindikize kwa nyimbo nzuri. Ni furaha kubwa mno. Hii ni zawadi ya familia, tunajivunia kuwa na familia. Sasa nipende kuwakaribisha mapadri, katibu wa baraza la maaskofu, tuacha kwenye gari, tuambie kama umeacha kwenye gari utampatia baadaye baba askofu. Niombe kwaya itukaribishe sasa waumini, ndugu jamaa, tuweze kumuunga mkono baba.
Jamani, makofi mengi sana ili igizo, makofi mengi sana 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 sana. Sasa huyu tunayempongeza leo aliyepata uaskofu miaka 25 iliyopita ni Yuda Tadesi Ruwai'chi yule pale. Makofi. Sasa nyie mwanze maandamano ya kurudi. Askofu mkuu, nyie mwanze maandamano ya kurudi. Askofu mkuu Yuda Tadesi Ruwai'chi pamoja nasi anajenga kanisa la Geza Ulole.
Theotokos, Bikira Maria mama wa Mungu, kanisa kuu mbadala la hili kanisa letu la Mtakatifu Yosefu. Kule kanisani nilisema kuna wengine.
Naomba tuwapongeze watoto, makofi tafadhali wanapoingia.
Miaka 25 Baba Rais umetimiza, tupige makofi alikotujalia. Nasi watoto wake Yesu Kristu twakupongeza kwa jubilei yako.
Moia per amor tuo, come tu moristi dell'amor mio.
Makofi sana kwao tafadhali kwa wimbo mzuri huo. Asante. Makofi.
Adosto cuore ingrato che io dispiete, fermero un po'. Allora lo fuoco coce ma si struie, te la guarda. E non ti cuore preso non distruie, sulla guarda. Yamme, yamme, compa yamme yo, yamme, yamme, compa yamme ya, funi, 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 kula, funi, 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 oh, yamme, yamme, ya, funi, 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 kula, yamme, yamme, compa yamme yo, yamme, yamme, compa yamme ya, funi, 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 kula, funi, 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 kula, yamme, yamme, ya, funi, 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 kula.
Asante, makofi hayatoshi tafadhali.
Asante.
Wewe uliyesadiki, kwa maana yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana. Haleluya. Una heri wewe uliyesadiki, kwa maana yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana. Haleluya. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemshangilia Mungu Mwokozi wangu. Una heri wewe uliyesadiki, kwa maana yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana. Haleluya. Una heri wewe uliyesadiki, kwa maana yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana. Haleluya. Kwa kuwa Bwana ameutazama, kautazama unyonge wa mjakazi wake, mjakazi wake. Una heri wewe uliyesadiki, kwa maana yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana. Haleluya. Una heri wewe uliyesadiki, kwa maana yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana. Haleluya.
Asante, asante sana, pongezi kwao. Asante sana, makofi tena kwao, kazi nzuri.
Santa Lucia, venite regine, barchetta mia,
Asante sana.
Tu pura principessa nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore che di speranza.
Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà. E il mio somaso scioglierò il silenzio che di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce all'alba vincerà, vincerà, vincerà.
Rejoice, O Judah, rejoice, rejoice, O Judah, rejoice, and its songs of joy, with cherubim and seraphim, harmonious joy, and its songs divine, harmonious joy. Rejoice, O Judah. Rejoice, O Judah, rejoice, rejoice, with cherubim and seraphim. Harmonious joy, its songs divine, with cherubim and seraphim, harmonious, harmonious joy. Hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen.